Wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema na pendo lake la ajabu ambalo katupenda, kwa maana hatukustahili kuwa hai, lakini ni huruma zake tu. Kwa haraka haraka kabisa, leo nina title nasema, mwanadamu ni mavumbi, mwanadamu ni mavumbi. Mwanadamu hata angekuwa na cheo, mwanadamu hata angekuwa na pesa na magari na mali nyingi, bado mwanadamu ni mavumbi. Mwanadamu ni mavumbi, na siku moja atarudi kwenye mavumbi, kwa maana alitwaliwa katika mavumbi na mavumbini atarudi. Mwanadamu ni mavumbi. Hata wamuite mzuri, bado mwanadamu ni mavumbi. Hata wamuite mweupe au mweusi, ana umbo zuri, bado mwanadamu ni mavumbi, na mavumbini atarudi. Moja kwa moja nisome katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, tuanzie mstari wa 17. Mwanadamu ni mavumbi, awe mzuri au mbaya kwa mitazamo ya kibinadamu, bado mwanadamu ni mavumbi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba akamwambia Adamu, yaani Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Anasema kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Kwa maana anasema ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Anasema kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Uitwe mrembo, uitwe tajiri, anasema u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Mpendwa, kiburi chochote cha mwanadamu mwisho ni kwenye hatari, mwisho ni kwenye magonjwa. Maana mwanadamu hata angekuwa na kiburi kiasi gani, akipita kwenye magonjwa huwa kiburi chote anaweka mfukoni. Kiburi cha mwanadamu ni pale atakapoingia kwenye box, kwenye jeneza. Pale ndipo utaiona kiburi cha mwanadamu kimeshuka chini, kwa sababu mwanadamu ni mavumbi. Mwanadamu ni mavumbi. Mtu wa Mungu, usijivune kwa sababu wewe ni mavumbi. Uwe na umbo lolote, wakuite mzuri, wakusifie, wanakudanganya kwa sababu wewe ni mavumbi. Wewe ni mavumbi, usivae hovyo kwa sababu wewe ni mavumbi. Ni heri kumcha Mungu, kwa sababu kumcha Mungu kuna raha sana kuliko kuicha dunia. Kumcha Mungu kuna raha sana kuliko kumcha shetani. Kumcha Mungu kuna raha sana kuliko kuucha ulimwengu, kwa sababu kuucha ulimwengu kutakurudisha mavumbini upesi. Watu wengi wanaishi miaka michache ni kwa sababu hawakujua jinsi ya kumwabudu Mungu, kwa sababu sisi ni mavumbi, muda wetu wa kukaa duniani ni mchache. Imetupasa kumwabudu Mungu ili hata tukifa twende mahali, twende tukapumzike mahali, tukamwabudu Mungu milele na milele. Lakini bila kumcha Mungu ukifa, hukumu inakuja. Biblia inasema kwamba kwa maana baada ya kifo ni hukumu. Mwanadamu akifa, baada ya kifo ni hukumu. Mtu wa Mungu, usidanganywe na watu wanaokuambia wewe ni mzuri. Usidanganywe na watu wanaokuambia umependeza kwa kuvaa nguo zinazochochea umalaya. Usidanganywe na watu wanaokuambia wewe ni mweupe. Usidanganywe na watu wanaokuambia una umbo zuri. Waongo hawa wanakudanganya kwa sababu wewe ni mavumbi. Siku moja mavumbini utarudi. Utaenda kutoa hesabu gani mbele za Mungu? Kwa sababu kila nafsi itasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Itatoa hesabu kwamba uliishije duniani, ulikuwa unavaaje duniani. Mbona wahubiri walikuwa wakihubiri kila kona, walikuwa wakihubiri usiku na mchana, walikuwa wakikataza dhambi, wakikataza ubaya, kwamba usitende ubaya, usivae suruali kwa sababu suruali ni ubaya, usijirembelembe hovyo kwa sababu kujilemba ni ubaya. Biblia inasema kwamba neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatukataza Kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia. Neema imefunuliwa. Hii injili ni neema unaoisikia leo masikioni. Hii injili inayokutaka ubadilike, injili hii ni neema. Anasema neema iliyofunuliwa. Neema imefunuliwa kwa wanadamu wote. Neema yenyewe yatufundisha kukataa ubaya, yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Dunia inakusukuma utamani vinguo vya hovyo, dunia inakusukuma utamani wanaume, dunia inakusukuma utamani wanawake, dunia inakusukuma uitamani dunia, utamani anasa za dunia. Lakini injili yenyewe, neema yenyewe inapokuja, inakuja inatufundisha kukataa ubaya. Kazi ya neema inakuja inatufundisha kukataa dhambi. Kazi ya neema inakuja inatukataza kuvaa ovyo. Kazi ya neema inatukataza, inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, kwa sababu sisi ni mavumbi. Sisi ni mavumbi. Hakuna mzuri, hakuna mbaya, kwa sababu wote sisi ni mavumbi, na mavumbini tutarudi. Mpendwa, siku utakapokufa hautaulizwa ulikuwa mweupe kiasi gani duniani. Siku utakapokufa hautaulizwa ulikuwa na umbo gani duniani. Siku utakapokufa hautaulizwa ulikuwa na magari mangapi na mali kiasi gani. Siku utakapoulizwa utakapokufa hautaulizwa ulikuwa na cheo gani duniani. Siku utakapokufa utaulizwa udongo ambao nilikupa mimi Mungu umeutumiaje? Kwa sababu hii miili yetu tunaivalisha vizuri, hii miili yetu tunailisha vizuri, hii miili yetu tunailaza mahali pazuri, lakini ni udongo. Miili yetu ni udongo, siku moja itarudi udongoni. Siku moja hii miili itakufa. Una kitambi kizuri, lakini siku moja utakufa. Una umbo zuri, lakini siku moja utakufa. Una sura nzuri, lakini siku moja utakufa. Ni kweli wanakuita mweupe, una rangi nzuri au mbaya, lakini siku moja utakufa, utaenda kutoa hesabu mbele ya kiti cha Mungu. Lakini ndugu yangu, kwa nini usibadilike? Kwa nini usibadilike? Kwa nini usimrudie yeye aliyekuumba? Kwa nini usiishi maisha matakatifu? Kwa nini usiishi maisha yaliyonyooka? Kwa nini usiishi maisha ambayo hayana makolombwezo mengi, hayana makolokolo mengi? Kwa nini usiishi maisha tu yaliyonyooka, maisha masafi? Mbona maisha matakatifu ndio yenye raha kuliko maisha mengine yote? Mbona maisha ya kuvaa vizuri, maisha ya kumcha Mungu ndio maisha yenye amani? Hata unapokufa unakufa ukiwa na amani. Mwimba tenzi anasema, nikiitwa hukumuni rohoni nina amani. Nikiitwa hukumuni rohoni nina amani. Mpendwa, ije ifike mahala hata ukifa moyoni ukawage na amani kabisa, kwa sababu uliishi salama duniani, haukujichanganya na dunia, haukuharibika pamoja na dunia, kwa sababu dunia inapita, fashion zote, mitindo yote ya kidunia, vyote vinapita, kwa sababu sisi ni mavumbi, na siku moja tutarudi kutoa hesabu tulipokuwa duniani tuliishije. Ndugu yangu, bora kubadilika, kwa sababu hii dunia tumeikuta na tutaiacha. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, Mungu atusaidie sana, kwa sababu wakati tulionao ni fasheni na mitindo inakuja, fasheni hizi na zile, mitindo hii na ile inakuja pale. Inahitaji kusimama tu na Mungu, kwa sababu bila Mungu utachukuliwa na upepo wa mitindo ya kila namna, hatimaye baadaye utafarakana na Mungu. Utasahau kwamba sisi hapa duniani tunapita. Hapa duniani hatukuja kucheza na dunia, hatukuja kuenda na upepo wa dunia unavyokwenda, bali tulikuja duniani tupate kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Hatukuja tu tuishi tunavyotaka. Duniani hatukuzaliwa ili tuishi tunavyotaka, bali duniani tulizaliwa ili tuishi Mungu anavyotaka, tuishi vile ambavyo yeye aliyetuumba alitaka tuishi. Mtu wa Mungu, nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu na baraka njema kabisa. Bila shaka Mungu atakupa neema na kukusaidia uweze kubadilika, ili hata siku ukifa bado moyo wako ukawe na amani, ukapokelewe vizuri na Mungu, akakuketishe kwenye kiti cha enzi milele na milele, kiti cha furaha, kiti cha amani. Mtu wa Mungu, niishie hapo, utakiwa wakati mwema kabisa. Amen.